Karibuni sana Avocado Farm Garden. Hili ni shamba la avocado ambalo linamilikiwa na mkulima mwenzetu. Leo hii tumekuja kumtembelea. Shamba zuri sana, shamba linavutia. Ni shamba la ambalo pia lina miundombinu ya utalii. Kwa hiyo mnakaribishwa sana hata kuja kutalii na kuja kupumzika au kuja kufanya vikao vifupi. Kuna mandhari nzuri na hali ya hewa ni nzuri. Unapata oxygen safi ya kutoka kwenye miti ya parachichi. Karibuni sana. Kama ilivyo ada, sisi wakulima tuna kawaida ya kuwa na mifugo, kwa sababu kilimo na mifugo ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo kama unavyoona mwenzetu ana mifugo hapa, ana kuku, ana bata mzinga, ana mbuzi. Kwa hiyo anapata mbolea kwa ajili ya kuendeleza shamba lake. Yaani hii ndio uzuri wa kilimo na ufugaji. Kwa kweli nimeenjoy sana kumtembelea mkulima mwenzangu na nimejifunza mengi. Wakulima popote pale mlipo mnakaribishwa kuja kutembelea. Wakulima tutembeleane, yani tutembeleane, tunapata vitu vingi, tunajifunza vitu vingi, tunaenda kuvitekeleza kwenye mashamba yetu. Tunaanza kuboresha mashamba yetu, yanakuwa sasa yana ubora wa hali ya juu, kwa sababu elimu haina mwisho. Kilimo ni sayansi. Kila siku mambo yanabadilika. Kwa hiyo leo tumekuja kuona kwa mwenzetu ana mifugo, hana shida ya mbolea. Kwa hiyo tumejifunza sana.
Kilichonisababisha kuweka hawa ndege, kwanza hapa nina kuku, nina bata mzinga, nina kanga ambao wameondoka kidogo wako huko mashambani. Kwanza kabisa kwa sababu ya mbolea, pili kwa sababu ya chakula, na kingine ni kwa sababu ya kupendezesha shamba langu. Navo nikishamaliza shughuli zangu nipate kuwalishia, kuiweka akili yangu iwe fresh, kwamba akili siwe muda wote inafikiria parachichi, iwe nafikiria na mambo mengine. Mojawapo kama kulishia mifugo hivi ni moja ya kuweka akili yangu ikakaa vizuri, nisilichoke shamba langu, nisiwe bored na shamba langu. Ndio maana nikaamua nifuge.
Wageni namna gani wanapenda sana kuangalia hawa ndege wanaokuja kwenye bustani yako?
Wageni wanaopenda kuja kuangalia hawa ndege, kwanza nina wazungu wanapenda sana. Wakifika wanatamani kuangalia hawa ndege, kuwalishia. Wakulima wenzangu huwa wanafurahi sana wakifika wakiona mazingira kama haya. Kwa nadhani ni watu wa mfumo wote wanapenda kuja kuwalishia.
Tumezunguka sana huko shambani, tumezungukia shamba, tumeangalia mifugo hapo. Sasa tumechoka, saizi tunapumzika hapa. Kama mnavyoona hii sehemu nzuri ya kupumzika, ina kivuli kizuri, ina hali ya hewa nzuri. Mtu baada ya kuzunguka shambani basi unakuja unapumzika hapa. Kama kuna vinywaji unapata vinywaji vyako, kama kuna vyakula. Bahati mbaya leo tumekuja sio siku maalum ya vyakula, lakini tutatenga kwamba tumeongea na mmiliki wa shamba kwamba kuna siku maalum atakuwa anatengeneza vyakula organic. Kwa hiyo wale watu ambao wanapenda kula vyakula organic, mnakaribishwa sana mje mle vyakula special organic, vyakula ambavyo ndio walikuwa wakila mababu zetu, wameishi muda mrefu kwa sababu ya vyakula. Sio sasa hivi tunakula vyakula vinakuwa vina sumu, vina mabaki mengi sana ya sumu. Kwa hiyo karibuni watu mje muenjoy, watu kutoka Dar es Salaam, watu kutoka Dubai, watu kutoka India, Watu kutoka nchi mbalimbali, njooni mpumzike. Karibuni. Ukija hapa unapunguza stress. Yaani unapunguza stress kabisa, una enjoy mazingira, unapata hewa tofauti na hewa zilizopo huko mjini. Kwa hiyo hili ndio shamba la Agnes, shamba la parachichi, lakini ametengeneza aina ya utalii, watu kuja kupumzika. Kwa hiyo mnakaribishwa sana.
Nimefurahi sana kuwa hapa kwenye shamba la mwanachama wa taasisi ya Wakulima ni Shida, dada Agnes. Kwa kweli amenivutia sana kwa ubunifu aliofanya kwenye shamba hili, na hichi ndicho ambacho tunahitaji wakulima wengine wafanye. Sio lazima ufanye kama dada Agnes, lakini tengeneza ubunifu wako ambao unajua kwamba zaidi ya kipato cha parachichi utakuwa unapata kipato kingine nje ya kile ambacho tumelenga kama wakulima wa parachichi. Kwa hiyo nikupongeze sana dada kwa juhudi hizi. Eneo hili ni nzuri sana, lina mandhari nzuri ambayo inamfanya kila mtu ambaye atakuja hapa asiache kuja tena. Kwa tunatamani wakulima wengine mahali mahali, chonde chonde, tengeneza ubunifu. Hapa kuna kila kitu, mifugo ipo, mimea ipo, kuna mboga, kila aina ya kitu kipo hapa. Kwa hiyo binafsi nimejisikia amani kuwa eneo kama hili hapa. Kwa hiyo wito wangu wakulima, tengenezeni mazingira ambayo nje ya kipato cha parachichi utapata kipato kingine nje ya kile ambacho unakitegemea. Na hii imekuwa ni kauli mbiu yetu kama taasisi ya Wakulima ni Shida, kwamba tuhakikishe kwamba tunawafundisha wakulima mbinu nyingine mbadala ambayo inaweza ikawapatia kipato nje ya zao la parachichi. Tunajua parachichi inachukua miaka 3 kupata kipato, lakini hapo njiani utaishije? Kwa hiyo dada Agnes amekuwa ni mwanga kwa wakulima wengine ambao nao watatengeneza kitu ambacho kitawaletea kipato nje ya zao la parachichi. Kwa hiyo karibuni sana, eneo hili linapatikana mjini Njombe, barabara ya kwenda Songea, unafika kijiji cha Limage, unapita mkono wa kushoto, njia itakuelekeza tu, kuna alama zimewekwa ziko vizuri, utafika mahali hapa. Karibuni sana wageni, wakulima, njoni mjifunze. Tumefurahi kwa moyo wa dada Agnes, ametupokea vizuri. Kwa hiyo karibuni, ukarimu ni mkubwa zaidi ya mnavyofikiria. Asanteni sana.
Jamani wakulima wenzangu, hili ndo shamba langu ambalo nimeweka ndani yake ni garden. Shamba ambalo nimesema ndani ya shamba hili la parachichi nimeweka sehemu ya mazingira ambayo ni kivutio. Kama hivi nimepanda parachichi zangu, ndio hizi hapa. Nipo na mkulima mwenzangu ambaye ndo alinishawishi nilime hizi parachichi. Lakini ndani ya hili shamba ndio kuna mazingira mazuri kama haya, kuna bembea hizo za watoto, kuna meza hizo ambazo mtu unaweza ukakaa ukapata chochote. Na pili, kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukasema nahitaji nile kitu kile ambacho unakilima humu ndani. Vitu hivyo ambavyo nimevilima, mojawapo ndio ndizi utachomewa, nina mikungu ya ndizi ambazo zipo zimekomaa kabisa. Na pili, nimejitahidi nipande maua. Maua yanasaidia kuweka mtu akili sawa. Kwa hiyo unavyolikuta ua limechanua, mkulima mwenzangu, lazima utalijaji na kuliangalia kwamba hivi ua ndio linachanua hivi, kwa litakupa akili mpya na kujua zaidi. Na katika hili eneo nimeweka na maji. Maji haya ni kivutio kwanza kwa mtu unavyokuja. Kama mnavyoona hivi wakulima wenzangu, haya maji ni kivutio, yananisaidia kumwagilia mimea yangu humu ndani, yananisaidia kumwagilia parachichi. Mimi mwenyewe mwili ukichemka naweza nikaingia humu ndani nipoe kidogo. Kwa hiyo ni mazingira hata watoto pia wanayafurahia. Na mtoto akija Tunampa anakaa kwenye boya hapa, atacheza mtoto, atafurahi, atajisikia raha. Na katika eneo hili nakuta nimeweka sehemu ya mapumziko kidogo. Eneo kama hili ni eneo ambalo ni la mapumziko. Unahitaji kupumzika, unaweza ukaja ukakaa katika mazingira kama pana bembea, bembea ya mfumo wa kitanda. Unaweza ukatulia huku unaangalia maji yako hapa, mandhari yake, mazingira yako, parachichi zako. Yaani kuna vitu vingi. Kwa nadhani wakulima wenzangu, haya ndio mambo ambayo yanapatikana hapa, ambayo ukifika zaidi hapa
Sehemu ya mikutano.
utapapenda. Nafikiri kuna sehemu nyingi ambazo za kukaa ambao watu mkiwa wengi kama watu 150, ina mazingira kama haya ambayo yanakaa mtu yoyote yule, awe mtoto awe mtu mzima, atarelax akifika sehemu kama hii. Kabla hajafika kule ndani anaweza akapata mapumziko kidogo, akarelax akiangalia hali ya mimea ikoje, parachichi zinaendeleaje, migomba inaendeleaje. Asante. Katika eneo hili huwa tunachaji gharama za kuchangia usafi, ambazo gharama zetu tumeweka kwa mtu mzima ni shilingi 5,000